Na mawe haya ni halali, na mtu yoyote atakayeyaona na hata Kavishe muulizeni, tulimuuliza uko tayari kuuza kwa serikali? Hatumlazimishi mtu. Maana kuna watu wengine wanakuja wanasema kwamba mnawalazimisha, mnawanunulia kwa bei mnayotaka. Kavishe yuko hapa, atakuja kusema. Tunazungumza wote, tunakubaliana kwamba tutakununulia bei ni hii, tunakubaliana na kodi tunalipa. Kila kitu serikali tunamlipia. Kwa hiyo utaona katika fedha ambazo ziko pale na kodi imo, serikali imebeba mzigo wote, Kavishe apate hela yake akafanya maendeleo. Nimalizie kwa kumpongeza sana ndugu yetu Kavishe kwa mafanikio haya makubwa, na tunaamini kwamba fedha hizo utakazozipata zitazunguka hapa ndani. Na hii ndio raha ya kuwafanya mabilionea wa Tanzania. Kavishe angekuwa mgeni, angechukua hizi hela akaenda nazo, akaenda kwao. Lakini tuna hakika chochote atakachofanya Kavishe atafanya hapa nyumbani. Atatengeneza ajira kwa watu wengine na manufaa haya tutayapata wote. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, ninawashukuru sana kwa kunisikiliza. Sasa niko tayari kushuhudia ununuzi wa mawe haya na kazi iendelee. Asanteni kwa kunisikiliza. Sekta hii iko salama chini ya Samia Suluhu Hassan. Sekta hii iko salama chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Na viashiria vya sekta hii iko salama, namba zinaongea. Mama amekuta tunakusanya makusanyo ya mrabaha bilioni 475. Mama ametufikisha bilioni 623 katika kipindi kifupi. Ametukuta mchango wa sekta ya madini ni asilimia 5.7. Mama kwa mwaka huu ametufikisha asilimia 7.9. Mama ametukuta export ya bidhaa zote tunazouza nje ya nchi, sekta ya madini ikiongoza kwa kuleta fedha za kigeni hapa nchini. Mama ametukuta ukiangalia kufungamanisha sekta ya madini na uchumi wa watu wengine au wa sekta nyingine, sekta ya madini imefungamanishwa zaidi katika kipindi hiki na uchumi wa watu wengine au wa sekta nyingine. Wawekezaji wengi zaidi wamekuja. Tutafungua migodi mipya mitatu, lakini vile vile refinery mbili kubwa zimejengwa. Tunajenga refinery nyingine kwa ajili ya niko itakayojengwa Kahama. Niko imeanza kuchimbwa, utafiti, taasisi mbalimbali na kampuni zimekuja kufanya utafiti. Helium inafanyiwa utafiti. Niko ukienda Kaparaguru kunafanyiwa utafiti. Dhahabu ndio usiseme. Almasi imerudia. Almasi ilikuwa imesimama kwa zaidi ya miaka miwili wakati wa COVID. Leo almasi inachimbwa na tumepata mapato makubwa zaidi ya pink diamond ambayo duniani imepata bei kubwa zaidi na kutupa heshima kama taifa. Nataka nirudie kuhakikishia Watanzania sekta ya madini iko salama chini ya Samia Suluhu Hassan.